Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha ikhwa, leo darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak tunaendelea nayo, lakini insha Allah hii darsa itakuwa fupi kidogo kwa sababu muda ushakwenda sana. Anasema hal natlubu shafaat min al-ahya, je, tutake uombezi kwa watu waliokuwa hai? Jawabu anasema natlubu shafaa min al-ahyai fi umuri dunya, tutake uombezi kutoka kwa watu waliokuwa hai, lakini katika mambo ya kidunia, sio katika mambo ya akhira, mambo ya dunia tu haya, kwamba labda kuna kitu fulani nimefanya sehemu fulani, naomba kwani fanyie uombezi pale nipate unafuu wa kile kitu, au labda yule jamani samehe kwa sababu nimeshinda mwenyewe kumwomba samehe. Tunakosa kama hivyo, mfano kama huo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, yule ambaye yashfa atakayeombea shafa'atan hasana, uombezi uliokuwa mzuri, yakun lahu nasibu minha, basi yeye atakuwa ana sehemu katika malipo, yani sehemu ya thawabu malipo kutokana na uombezi huo. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, na atakayeombea uombezi uliokuwa mbaya muovu, yakun lahu kiflu minha, basi yeye atakuwa na madhambi, sehemu ya madhambi katika uombezi wake huo. Sura Nisa ya 85. Ai nasibu min wizriha, atapata na sehemu ya madhambi yake ya ule uombezi muovu alioombea. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishfa'u, watakieni shufaa ndugu zenu, tujaru, mtalipata malipo, mtalipwa. Yani sio mfanyeni uombezi kwa watu na mtalipwa, lakini sehemu ambayo inastahiki kufanya uombezi, sio kwenda kuombea katika sehemu, sio katika hududi la, kama walivyotaka kufanya watu walimtumia Zaid, kwa sababu ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mwanamke aliiba yule alikuwa katika kabila tukufu pale Maka pale na Makureshi, akasema nani atakwenda kuongea na Muhammad kuhusu huyu asikatwe mkono? Wakamtumia Zaid kwa sababu ni mtoto wa kipenzi chake, yeye mwenyewe kipenzi chake na mtoto wa kipenzi chake. Basi akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atashfa fi hududillah, lau saraqat Fatima binti Muhammadin laqata'at yadaha, lau angeumba hata huyu Fatima mtoto wa Muhammad ndio mtukufu zaidi, basi mimi ningekata mkono wake. Mtume akamwambia. Kwa hiyo shafaa inakuwa katika mambo ambayo ya kidunia, lakini mambo ambayo sio katika mambo ya madhambi ya kuombea katika hududillah, la, haijuzu. Shafaa katika mambo ya kidunia unaweza kufanya shafaa, kumfanyia mtu shafaa. Anasema natlubu shafaatu min al-ahyai, tunataka shufaa kutoka kwa watu waliokuwa hai, fi umuri dunia, lakini katika mambo ya dunia, sio kwa watu waliokufa, katika watu waliokuwa hai. Allah mwenyewe ndo amesema, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibu minha, yule atakayeombea uombezi uliokuwa mzuri, basi na yeye atapata sehemu ya malipo, yani ya thawabu ya ule uombezi aliombea uliokuwa mzuri. Kwa man yashfa shafa'atan sayyi'a, na atakayeombea uombezi uliokuwa mbaya, yakun lahu kiflu minha, basi yeye atakuwa na sehemu ya mzigo wa madhambi katika uombezi wake huo, ai nasibu min wizriha, yani sehemu ya madhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ishfa'u tujaru, wafanyeni shufaa, yani wafanyeni uombezi watu mtalipwa, yani kwa mambo ya dunia haya mtalipwa. Insha Allah darsa yetu itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho katika darsa ijayo ambayo anasema hal nadhiru fi madhi rasuli sallallahu alayhi wasallam, nazidu hal nazidu fi madhi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii insha Allah itakuwa darsa ya kesho. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.